Mambo vipi mwana SNS popote pale ulipo? Ni wakati mwingine mzuri sana tunapokutana hapa na tunakwenda kujifunza mengi sana ya muhimu kuhusiana na kiungo muhimu sana kwenye mdomo wako, meno. Kitabasamu, meno yanaonekana. Kulia chakula, meno. Kung'ata kitu, meno. Ni moja kati ya viungo muhimu kabisa katika mwili wa binadamu. Na ukiugua jino, maumivu yake si ya kawaida. Watu huwa wanalia, wanatoka machozi, kwenda kung'olewa au kuweka dawa, kufanyaje. So leo niko na dentist, bingwa kabisa, daktari bingwa wa masuala ya meno. Ni kijana mwenzetu Dr. Winfred Mgaya aka the celebrity.
Celebrity Dentist.
Okay, maana yake nini? Kwamba unatibu watu maarufu tu au vipi?
Hapana, ni jina ambalo nilijipa tu kwamba siku moja labda nitafika kufahamika na watu wengi.
Okay.
Kwa hiyo ikatokea hivyo. Kwa hiyo imetokea ya.
Na imetokea hivyo by the way. Okay. So niko na daktari wa meno. Ndio tafsiri ya dentist kwa Kiswahili ama ina jina jingine?
Yes. Actually ni daktari wa kinywa na meno. Wa kinywa na meno.
Ah, okay. Daktari wa kinywa na meno.
Yes.
Sio meno tu.
Sio meno peke yake.
Okay. I see. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Naona Aga Khan Health nini? Health Services.
Services. Yes.
Okay, so wewe ni kituo chako ni hospitali ya Aga Khan.
Aga Khan, yes.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukienda Aga Khan, dentist ambaye utamkuta ni wewe.
Ni mimi, yeah.
Okay. Ilikuwaje ukaingia kwenye kuwa daktari wa kinywa na meno? Tujue kidogo historia yako.
Actually mara kwanza nilikuwa sifahamu chochote kuhusu udaktari wa kinywa na meno. Ni vile kwamba form 6 nimefaulu na sisi
Umesoma wapi na nini?
nilisoma Iliboru PCB. Nilivyotoka pale nilipofaulu, actually mimi nyumbani wote kaka zangu wote ni madaktari. Kwa hiyo walitaka kitu tofauti kidogo nyumbani, tofauti na wao walichosomea.
Mtengeneze flavor tofauti.
Yes. Kwa hiyo kakaangu wa pili akaniambia kuna kozi inaitwa dental surgery. Jaribu hiyo ukasome. Kwa hiyo ndipo hapo nilipoenda kuisoma nikaikuta, nikaipenda, ndio hivyo. Nimeendelea nayo.
Okay, nataka nijue kuhusiana na familia kidogo. Kwa hiyo mko wangapi?
Tuko watano.
Na wote ni madaktari?
Hapana, kaka zangu wote ni madaktari, lakini wawili
Wangapi? Okay, wa kwanza yeye daktari wa nini?
ni daktari wa mazoezi, physiotherapist.
Yuko wapi?
Yuko Peramiho, Songea.
Aha.
Wa pili ni medical doctor wa kawaida, lakini sasa hivi ya practice udaktari, yeye anafanya vitu vya public health. Yeah. Na ndio mimi.
Na wengine?
Wengine ni dada zangu wawili, mmoja ni mwalimu, mwingine amesoma mambo ya kilimo.
Okay. So wakakwambia usome nini hicho umesema?
Dentistry.
Dentistry.
Yeah, doctor of dental surgery.
Okay.
Yeah.
Ambayo umesomea wapi?
Nimesoma Muhimbili.
Na uliridhia, uliona fresh ama ulikuwa na wazo jingine?
Yeah, mara kwanza nilikuwa nafikiria udaktari tu wa kawaida, medical doctor. Lakini nilivyoenda nikaikuta nikaona okay, naweza nikaifanya hii, na nikaipenda baadaye.
Kwa hapa Tanzania ni vyuo vyote ama vyuo vingi wanafundisha hiyo kozi?
Hapana, ni Muhimbili peke yake.
Hamna kwingine?
Hamna sehemu nyingine.
Okay.
Yeah,
Na umeniambia kwamba hata intake sio wengi hivyo.
sio wengi sana. Ukiangalia mimi tumeingia chuo ndo tulikuwa kama daktari, darasa lenye wanafunzi wengi. Tulikuwa kama 32 hivi. Wengine waliotufuata ni 10, 5, 20 hivyo yani. Kwa hiyo sasa hivi naona kidogo wameongeza intake ya madaktari, lakini bado tulikuwa wachache sana.
Na kuna sababu yoyote ya hivyo kwamba intake inakuwa na watu wachache?
Ya kwanza dentistry ku train ni inachukua ni gharama kubwa sana. Kwa sababu inahitaji mwanafunzi afanye skills nyingi sana. Kwa hiyo kuna materials ambazo zinatumika, kuna maabara za dental ambazo inabidi wanafunzi wazitumie. Kwa hiyo zote hizo ni gharama kuzitengeneza. Kwa nadhani ndio maana inakuwa inachukua watu wachache sana. Yeah.
Na kozi inakuwa miaka mingapi?
5 kama kawaida ya udaktari. Yeah.
Ilikuwa, tuambie, ilikuwa rahisi kusomea kitu?
Sio rahisi. Mara kwanza nilihisi ni rahisi kwa sababu nilijua naenda kusoma jino peke yake, lakini baadaye nikagundua sio jino, ni udaktari ambao unabidi umsome mtu kama kawaida, na pia usome jino. Kwa hiyo tulisoma na medical doctors kwa miaka 3. Baada ya miaka 3 ndo tunaingia kusoma dentistry. Yeah.
Kwa hiyo unalisoma jino mzee, unalijua in and out.
In and out, kuanzia anatomy yake, kuanzia kila kitu kuhusu jino.
Hebu tuambie mambo ya kushangaza kidogo kuhusiana na jino. Something interesting.
Kitu ambacho interesting ni kwamba kwenye mwili sehemu ngumu ipo kwenye jino.
Okay.
Ya, ambayo tunaita enamel, ili tabaka la juu kabisa la jino ndio sehemu ngumu kabisa kwenye mwili. Ndio maana unakuta watu wanaweza wakatafuna hata vyuma. Kuna wale watu wanafanya maajabu wanatafuna vyuma na nini. Ya, kwa sababu hii sehemu ni ngumu sana.
Huku mwisho huku.
Hii ya juu.
Ah, okay.
Ile ya juu ni ngumu sana. Yeah.
Wow. Sawa. Sasa tuongee kuhusiana na kazi unayoifanya. Watu wengi bila shaka wanakuja kwenye ofisi yako, wanakuja hospitali. Nini hasa ambacho huwa kina cases nyingi zaidi za shida ya meno?
Wengi wanakuja wakiwa na maumivu. Meno kutoboka, hilo ni tatizo kubwa sana. Lakini kitu ambacho wengi wanakuja nacho na wakijui ni matatizo ya fizi. Yes, ni ugonjwa ambao wengi hawaufahamu, wanauchukulia poa tu, lakini akija nikianza kumuelezea kwamba una tatizo hili ndipo anagundua kwamba ana hiyo shida. Lakini wengi complain yao kubwa sana wanakuja ni maumivu ya jino. Jino limetoboka ni maumivu. Yeah.
Okay. Nataka tuongee kuhusiana na tiba mbalimbali za mpaka mtu kufikia kung'olewa jino. Kuna wengine wanaweka Panadol hapa, wanafanyaje? Okay. So unaweza ukapona jino pasipo kung'olewa, na unafanyaje?
Yes, actually kwa udaktari wa meno tunasema kwamba kutoa jino ni solution ya mwisho kabisa. Kwamba kila kitu kimeshindikana ndio tunaweza tukalitoa hilo jino, au lipo katika condition ambayo matibabu hayawezi kabisa kufanyika, ndipo tunaweza tukalitoa. Lakini kabla ya hapo kuna matibabu mengine ambayo yanaweza kufanyika kulingana na condition ya jino ilivyo. Kwa kama jino limetoboka, kwanza tunapiga x-ray kuangalia kiasi gani limetoboka. Kama kuna matabaka ambayo yapo kwenye jino, tabaka hilo likipitwa tunajua hapa hatuwezi tukaziba kawaida. Kuna matibabu kama root canal treatments, matibabu ambayo tunasafisha mizizi kuanzia chini kabisa mzizi unapoishia mpaka huku juu. Kwa tunasafisha, baada ya kusafisha ndipo tunakuja kuliziba. Ya, kwa hiyo kuna matibabu ambayo yanaweza yakafanyika kabla ya kuamua kulitoa jino. Yeah.
Kwa hiyo hamshauri kwamba mtu jino likimsumbua tu tayari akaling'oe?
Yes, kwa sababu kung'oa jino ni sawasawa na mtu akisema ana kidonda mguuni afu daktari akaamua kukata kidole.
Yeah.
Kwa hiyo kung'oa ni kama kupoteza kabisa jino, na sisi hatushauri hicho kitu kitokee. Kwa hiyo mpaka kufikia maamuzi ya kusema tunalitoa ni kwamba hayo matibabu mengine yote ambayo yanawezekana kufanyika yameshindikana kabisa. Yeah.
Na yule ambaye tayari limeanza kuvimba kufanyaje, yeye sio lazima ng'oe pia?
Sasa kwa mtu ambaye anavimba, hiyo ni condition nyingine, inategemeana na ukubwa wa uvimbe, kwa sababu hiyo tayari imekuwa ni jipu, tunaita abscess, dental abscess. Kwa hiyo kama ule uvimbe ni mkubwa sana, manake uwepo wa lile jino utaendelea kusababisha ule uvimbe. Kwa kama tunaona kwamba hata likifanywa matibabu uponaji wake utachukua muda mrefu sana, linaweza likaamuliwa kutolewa. Lakini kama kuna uwezekano wa kufanyiwa matibabu, kuna matibabu mengi sana ambayo yanaweza kufanyika. Kudrain ule usaha, baada ya kudrain ile jino likafanyiwa matibabu, mgonjwa akawekwa kwenye antibiotics na ile infection kabisa ikatoka na akaendelea kuwepo na jino lake. Yeah.
Okay. Kuna kitu umekiongea hapa kabla sijakisahau. Uliongea kuhusiana na kwamba wengi wanakuja na mnagundua wana tatizo la fizi.
Fizi, yes.
Ni nini huwa inakuwaje yani?
Matatizo ya fizi huwa yanasababishwa sana na kuwa na uchafu kwenye meno. Ule uchafu unaganda. Sisi kinywani tuna bakteria wengi sana ambao wengine wanaishi tu hawatusababishi matatizo yote, wengine sisi ndo tunawasaidia kuishi, wengine tunaita opportunistic bacteria. Wenyewe wakipata mazingira ya kusababishia magonjwa na kusababishia, wasipopata wanaendelea kuishi vizuri tu. Kwa hiyo mfano kwa wale ambao wanasafisha kinywa lakini sio kwa usahihi. Hapo nadhani umenielewa kwamba kuna watu wanasafisha kinywa lakini yes, sio kwa usahihi.
Utatupa elimu kidogo watu wajue pia.
Kama usafishi kwa usahihi, maana yake kuna baadhi ya maeneo ya meno utakuwa unayaacha na uchafu. Ule uchafu ukibaki, bakteria wanautumia. Wakiutumia ule uchafu unaendelea kuganda around kwenye meno. Ukiendelea kuganda pale, una release byproducts ambazo zina affect fizi. Kwa ule ugonjwa unaanzia kwenye fizi, na dalili ya kwanza kabisa ni mtu akiwa anapiga mswaki akiwa anatoka damu. Hiyo ni dalili ya kwanza ya ugonjwa wa fizi, na huwa inatokea At least siku 3 baada ya ule uchafu kukaa kwenye jino. Baada ya hapo ule ugonjwa unaweza ukaprogress kuendelea chini zaidi. Una affect fizi, fizi zinaanza kushuka, baadaye unafika hadi kwenye mfupa wa jino. Ikifika stage hiyo ndipo ambapo meno yanaanza kuanguka yenyewe bila hata kutolewa. Unaweza kukuta, yes, kuna mtu anasema meno yangu yote yanalegea.
Unashangaa tu unatema jino.
Shida ni kwamba ule mfupa wote ambao unashikilia meno umeharibika. Yeah. Na hiyo inatokana kabisa na magonjwa ya fizi.
Okay. Na tiba yake yenyewe inakuwa ni mnapewa dawa au unafanyaje?
Tiba yake kwanza ni kuhakikisha kwanza ule uchafu umetolewa, kwa sababu kuendelea kuwepo utaendelea kusababisha ugonjwa zaidi. Kwa hiyo kusafishwa kinywa tunaita professional cleaning, ile ndio ambayo inafanyika kwanza. Baadaye mgonjwa anaweza akawekwa kwenye dawa, mara nyingi zinakuwa za kusukutua, ambazo atazitumia mpaka pale ambapo fizi zinarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Okay.
Yeah, na pia kuna uwezekano wa kufanyiwa hata surgery pia za fizi, ingawa kwetu sisi bado kidogo, lakini kwa wenzetu zinafanyika sana. Yeah.
Nitaka kujua kuhusiana na kusafisha meno kwamba tunakosea, unafanyaje? Je, ikoje? Inategemea na muda ama na mswaki unavyopitisha kinywani au vipi?
Kwanza
Maana wengine na sekunde 30 shamaliza mzee.
labda nianze kwenye muda.
Okay.
Muda kwanza tunasema kwamba usafishaji wa meno kwa kawaida inabidi usitumie zaidi ya dakika 3, 2 mpaka 3.
Usiende sana pia.
Yes. Pili, inategemea sana na aina ya mswaki ambao unaotumia. Tatu, dawa ya meno ambayo unaitumia. Nne, tactic ya kusafisha kinywa. Na ndipo hapo ambapo watu wengi sana wanakosea.
Okay.
Wengi ndio wanasafisha kinywa kwa mazoea, anapiga tu mswaki hivi, haelewi kwamba amepitisha mswaki wapi, lakini as long as amepiga mswaki, yeye ameshatema povu, amesukutua, imeisha. Lakini kwa utaratibu ni kwamba unatakiwa uguse kila eneo la jino wakati unapiga mswaki. Na kugusa kila eneo la jino unatakiwa ujue jino lina maeneo gani ambayo yanahitaji kusafishwa.
Okay, hebu chukua hii tuoneshe.
Kwa hiyo ukiangalia hii hapa, hili jino lina surfaces au maeneo manne, ambayo ni hili la kutafunia hapa, alafu tuna hili eneo la ndani, tuna hili eneo la nje, alafu tuna eneo ambalo lipo katikati ya meno. Kwa hiyo maeneo matatu ndio ambayo yanaweza kusafishwa na mswaki, ambao ni hii sehemu ya kutafuna, nje na ndani. Ili eneo moja mswaki hauwezi ukapita, lakini tuna kitu kingine ambacho kinaitwa floss. Huo ni uzi maalum ambao unatumika kusafisha maeneo ya katikati ya meno. Ingawa siku hizi wamedevelop, kuna kitu wanaita micro brush ambazo zenyewe zina uwezo wa kupita katikati ya meno.
Okay.
Lakini mara nyingi tunashauri watu wao wanatumia floss. Kwa hiyo ukiwa unasafisha inatakiwa uhakikishe kwamba kila eneo la jino limeguswa. Kwa hiyo kuna utaratibu wake, wapi pa kuanzia, wapi pa kuishia. Kwa hiyo unapoanza kupiga mswaki tunashauri mtu aanzie mkono ambao anautumia, kwa sababu mara nyingi tuko comfortable sana kubrush the opposite side kuliko upande wa mkono ambao tunautumia.
Mimi ni kulia, kwa hiyo napenda zaidi huku, napendelea huku.
Yes. Yes, kushoto kuliko upande huu ambao wa mkono wako.
Okay.
Kwa hiyo unaanzia huko eneo la nje. Kwa hiyo unasafisha mpaka mwisho, unashuka chini, unaenda hivyo round mpaka mwisho. Unahamia ndani kwa taya ya juu. Unasafisha mpaka mwishoni, unashuka chini. Unasafisha tena mpaka mwisho. Then eneo la kutafuna. Ili unasafisha tena mpaka mwisho, unasafisha huku mpaka mwishoni kabisa. Then baada hapo tukio la muhimu pia la kufanya ni kusafisha ulimi. So kuna miswaki ya aina mbili. Kuna miswaki ambayo nyuma ina kama vimistari fulani hivi.
Yeah.
Ile sio urembo. Ile ni eneo maalum kabisa kwa ajili ya kusafishia ulimi.
Ah.
Lakini kama haina ile eneo, basi unaweza ukatumia brush za mswaki kusafishia. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa unafanya hivyo, manake umehakikisha kila eneo la jino limesafishwa, na possibility za uchafu kubaki kwenye eneo la jino ni ngumu sana. Lakini zaidi ya hapo tunasema kwamba ni muhimu kuwa unafanya professional cleaning at least mara mbili kwa mwaka, kila baada ya miezi 6. Hata kama unapiga mswaki hivyo, lakini ni muhimu daktari akakucheki kama kuna maeneo ambayo machache unaacha, basi afanyiwe hiyo professional cleaning.
Ambayo ndio mnakuja kwenu sasa.
Yes.
Na mnatupiga mswaki au mnaweka kitu kingine?
Kuna mashine ambayo tunaitumia kusafisha. Yeah.
Na mtu hasikii maumivu yoyote. Maana mwingine anaweza kaogopa bwana kama anaweza kung'olewa jino huko.
Hapana. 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 Wengi wanahisi kwamba tukiwa tunawasafisha labda tunawakwangua jino, no. Huwa mashine inatoa kile tu ambacho sio part ya jino, ambacho ni uchafu, lakini jino linabaki kama lilivyo.
Okay.
Yeah.
Na ni process ya muda mfupi tu.
Muda mfupi sana.
Na sio gharama.
Yeah. Sio gharama.
Iko kwenye bima.
Nyingi zipo kwenye bima. Bima nyingi zinalipia sasa hivi, yes.
Umesikia sasa. Hivi vitu inabidi mvijue. Okay. Kwa hiyo umeona maana watu wakishikaga mswaki naona wengi wanakomeaga kwenye ulimi hapa tu.
Kwenye ulimi, yes.
Huko kwingine kote hawapiti.
Yes.
Kwa hiyo wanakosea sana.
Wanakosea sana. Na hata kama wanapita basi kuna baadhi ya maeneo ambayo wanayasahau sana, mswaki haupiti kabisa. Yeah.
Umesema sababu nyingine ni aina ya mswaki.
Aina mswaki.
Kuna miswaki na kichwa kidogo na mingine kubwa. Hivi nzuri.
Actually hatuangalii zaidi ukubwa wa ile kichwa, lakini mara nyingi tunaangalia size ya bristles, zile brush. Kwa kuna aina tatu za miswaki. Kuna soft, medium na hard. Tunashauri sana watu wanatumia medium size na soft. Na mara nyingi kwa watoto tunashauri watumie soft. Kwa watu wazima anaweza akatumia medium, anaweza akatumia soft pia. Na watu wazee pia ambao tayari meno yao yameanza kuwa sensitive kidogo, anaweza akatumia soft. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia aina ya mswaki ambao unaotumia. Lakini pia shape ya ile brush ya mswaki. Kuna miswaki ambayo iko flat. Ile kidogo inakuwa ni ngumu kusafisha jino la mwisho kwa sababu hutaweza kufikia. Lakini miswaki ambayo tunaishauri ni kwamba brush za mwishoni kabisa zinakuwa kama kuna ka depression afu zimepanda.
Yeah.
Kwa hiyo ni rahisi sana kufikia eneo la mwisho kabisa la jino.
Naenda kubadilisha mswaki leo, maana mimi nao flat. Mambo ya kuchukulia poa haya. Kuna ile miswaki kweli ambayo kule juu ikawa imebendi hivi.
Yes, yes.
Ile ndio mizuri inaingia mbali.
Ndio mizuri, inafika mpaka mwishoni kabisa.
Okay.
Yeah.
Umesema kusema pia kuna dawa ya mswaki.
Yeah.
Hatutaji majina, tusiwape promo watu. Labda utuambie chemicals zilizopo au ni tofauti yake ni ipi na ipi ni nzuri, labda kwa maana ya ingredients zilizopo.
Yeah, actually dawa ya meno imeitwa dawa kwa sababu ya kitu kimoja tu ambacho ni fluoride. Fluoride ndio kitu pekee ambacho tunakihitaji kwenye dawa ya meno. Vitu vingine vilivyobaki ni flavors tu, lakini cha muhimu ni hiyo fluoride. Fluoride ndio ingredient pekee ambayo ina uwezo wa kuzuia meno kutoboka na kuyalinda pia. Na hata kama jino limeanza kutoboka linaweza likafanya kitu tunaita remineralization, kurudisha katika hali yake ya zamani. Kwa hiyo kitu cha muhimu sana kwenye dawa ya meno ni fluoride. Kwa hiyo mtu anapoenda kununua dawa ya meno ni lazima aangalie kama ina hiyo fluoride. Lakini sio kuwa tu na fluoride, lazima iwe katika kiwango ambacho kinashauriwa na madaktari. Ni kama ambavyo unaenda kwa daktari akakupa Panadol 2 akakwambia unywe mara 3. Ndivyo ambavyo kiwango cha fluoride kinavyo mata katika dawa ya meno. Kwa mara nyingi kinapimwa kwa kitu tunaita parts per million au inaitwa ppm. Kwa ukiangalia kwenye ile ingredients za dawa ya meno utaona wamekuandikia sodium monofluoride. Alafu kwenye mabano wamekuandikia either 1000, 1450, nyingi zinakuwa hivyo 1000, 1450 ppm. Lakini kiwango ambacho tunashauri ni 1000 mpaka 1500. Kisizidi hapo. Ingawa kuna dawa za meno ambazo zipo zaidi ya hapo, tunazitoa kwa specific patients, kwa wale ambao tunahisi wanahitaji fluoride zaidi in a specific time. Wakimaliza wanarudi tena kwenye dawa za kawaida. Kwa cha muhimu ni hiyo fluoride ambayo ipo. Kuna dawa nyingi ambazo hazina fluoride, sio kwamba ni mbaya, lakini kwa mazingira yetu ambayo hatuna sehemu nyingine ambayo tunaweza tukapata fluoride zaidi ya dawa ya meno, ni muhimu sahihi zaidi kutumia hizo ambazo zina fluoride.
Kuna ile dawa unasikia ubaridi, ndio nini? Ndio fluoride au nini?
Hizo ni flavor tu, kuna zile zenye mint, kuna nini, yes.
Oh.
Yeah.
Yeah, mint inakuwa na hiyo nani.
Yeah.
Okay. Nataka nijue sababu ya kwa nini meno ambayo yanaathirika zaidi yanakuwa haya ya nyuma na sio ya mbele, na wengi wanang'olewa zaidi ya nyuma huko.
Kwanza meno ya nyuma ukiangalia tunaita anatomi yake, yani muonekano wake kwanza ni mpana juu, lakini pia juu pale kuna kitu kitaalamu tunaita fissures au vimifereji.
Ile shape yake tu ina vimifereji fulani ambavyo vina uwezo wa kutunza vyakula pale juu. Especially vyakula ambavyo, yes, ambavyo ni vya sukari.
kama shimo hivi ndani Yeah.
Kwa ni rahisi zaidi vyakula kukwama hapa, ukiangalia hivi depression hapa, kukwama hapa kuliko kukwama kwenye haya maeneo hapa.
Yeah.
Meno mengi ya mbele huwa yanatoboka katikati ya jino na jino. Lakini huku huwa yanatoboka zaidi juu kwa sababu ni sehemu ambazo zina uwezo wa kutunza vyakula na kusababisha meno kutoboka.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ndio sababu.
Yeah.
Wanasema kuna jino hatari sana kwamba hilo, yani uking'olewa, kung'olewa kwenyewe ni mtu lazima uwe makini nini. Tuambie kuhusiana na hiyo imani.
Hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinatokea zamani sana. Ni ukweli kwamba especially meno ya juu, sisi kwenye fuvu la kichwa ndani kuna vinafasi tunaita vinafasi vya hewa au sinus kwa kitaalamu. Hivyo vinafasi ndani yake kuna nerves, kuna blood vessels ambavyo kwenye sehemu ya meno ya juu ndipo ambapo mizizi ya meno ya juu inapoishia. Tunaita kwenye roof ya sinus iko pale. Sasa zamani hakukuwa na haya mambo ya x-rays, kupiga picha jino kabla ya kutoa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiwa unafanya extraction, kutoa jino blindly bila kujua jino limekaa vipi, ni rahisi sana kupenetrate na kusababisha vitu vikaingia juu zaidi.
Yeah.
Sasa mfano ile jino limeoza sana na lina vijidudu tayari, ni rahisi kuvipeleka vile vijidudu vikasambaa kuelekea kichwani. Kwa hiyo ilikuwa inatokea kwa baadhi ya watu kwamba maybe daktari bahati mbaya wakati anatoa akasukuma jino likaenda likasambaza ile infection juu, watu wakapata infection na ikawapelekea wengine kufariki.
Yeah.
Lakini siku hizi ni vitu ambavyo ni ngumu sana kutokea, kwa sababu kwanza kuna advancement sana ya vifaa, lakini pia kabla hata ya kufanya matibabu lazima daktari akupige x-ray, anaangalia shape ya jino lilivyokaa, jinsi ambavyo limekaa.
Okay.
Ni rahisi sana yeye kudetermine vifaa gani anavitumia wakati wa kutoa jino. Kwa hiyo siku hizi hakuna jino ambalo ni gumu kwa daktari kulitoa, au hamna jino ambalo ni lina labda hatari wakati wa kutoa, hapana.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa na shemeji yangu ambaye aling'olewa jino juzi tu hapa. Lakini baadaye ikawa sijui vitu gani vilienda wrong, alivimba sana, alikuja Muhimbili kufanyiwa upasuaji tena. Hiyo inatokana na nini? Kwamba labda jino lilikuwa limefika sehemu mbaya au ni katika mistake katika kung'oa?
Extraction ni kati ya procedures ambazo huwezi kudetermine muda na huwezi kudetermine utafanyaje kama daktari asipokuwa mwangalifu zaidi wakati wa kufanya hiyo process. Lakini pia kuvimba mara nyingi kunatokana na kama ile extraction ilikuwa imetumia muda mrefu alafu sehemu kubwa ya mfupa ikawa imeondolewa, huwa mwili una respond kwa inflammation, na sign mojawapo ya inflammation ni kuvimba. Kwa mara nyingi daktari ambaye anafanya hiyo procedure ni vizuri zaidi akajua kwamba hapa nilichokifanya kina uwezo wa kumpelekea mgonjwa kuvimba. Kuna dawa ambazo inahitajika kumpa mgonjwa ambazo zinampelekea kutovimba.
Kabla.
Yes, kabla au hata baada ya kufanya hiyo procedure immediately anapewa zile dawa anakunywa.
Okay.
Kwa hiyo inategemea na jinsi ambavyo procedure ilifanyika, lakini pia how rough it was wakati wanatoa pia inachangia mtu kuvimba. Yeah.
Okay. Na wengine wametoa meno mengi sana, yani kila baada ya mwezi jino jingine linasumbua, linafanyaje? Huyu wa hivi anasaidiwaje? Maana asije akawa kibogoyo sasa.
Ya kwanza ni masikitiko kwamba kila anapoenda anakutana na daktari ambaye anataka amtoe jino.
Okay.
Hata kama mgonjwa anataka atoe jino, ni vizuri daktari akakaa naye akamuelekeza kwa nini sio vizuri kutoa meno yake, kwa sababu mwisho wa siku kuna expenses kubwa sana atazitumia baadaye kurudisha meno kuliko kuyatunza yale ambayo alikuwa nayo.
Okay.
Kwa mara nyingi mtu kama huyo anatakiwa ashauriwe, hata kama ni yeye ambaye anahitaji kufanya hivyo. Maana yake mara nyingi wagonjwa wakishakuwa na maumivu anakuwa na option nyingine, anakwambia tu nataka nitoe.
Maumivu ya.
Lakini vizuri daktari akakaa naye na kumuelekeza kwamba hili jino sio la kutolewa, hili jino linaweza kufanyiwa matibabu ambayo unaweza ukaendelea kuwa nalo hili jino. Yeah, kwa hiyo ni vizuri tu akapewa ushauri na elimu zaidi kwa nini asitoe meno yake.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kuna hope kwamba mtu jino limefikia hivyo linamtesa usiku, akaja tu akapewa dawa na njia zingine akapona.
Yes. Yeah.
Unaweza kutueleza ni namna gani? Kuna kuziba, si kuna kufanyaje?
Yeah, mfano jino ambalo tayari linampa maumivu ambayo ni endelevu, makali ambayo ni endelevu.
Yeah.
Mara nyingi akifika hospitali tunachokifanya ni kupiga x-ray. X-ray kazi yake tunaangalia jino linakuwa na matabaka tofauti. Kwa hiyo level ya utobokaji ina determine matibabu ambayo yanaweza kufanyika. Kwa mfano mtu ambaye ana maumivu endelevu tayari tunajua nerve za jino tayari zimeshafikiwa. Maanake tundu limefika mpaka kwenye eneo la nerves. Kwa tunachokifanya, kuna matibabu kama root canal, ambayo root canal yenyewe inafanya kusafisha jino, kutoa kabisa zile nerves na kusafisha, kutoa infection ambayo imeingia kwenye nerves. Kwa hiyo inamfanya ile jino lisiwe lina sense chochote tena. Kwa hiyo litampunguzia maumivu ambayo ndio complaint ya mgonjwa.
Ah.
Lakini pia baada ya kuziba, ya kufanya hayo matibabu, anakuja anazibwa na jino lake linakuwa vizuri kabisa.
Okay.
Yeah.
Okay. Wewe ni dentist ambaye ni daktari wa kinywa na meno.
Na meno.
So far tumeongelea meno, tumeongelea na fizi, lakini mdomoni humu kuna vitu vingi. Nataka tu tueleze kuna magonjwa gani mengine ambayo yamo kwenye kinywa?
Magonjwa mengine ni makubwa makubwa. Kansa, kuna kansa ambazo za kinywa ni nyingi sana ambazo zinaweza zikatokea sehemu nyingine pia, lakini kwenye kinywa pia zinatokea.
Ah. Okay.
Ambayo ni common sana, kuna moja ambayo tunaita ameloblastoma. Ni uvimbe ambao unatokea kwenye kinywa. Kuna kansa nyingine ambazo kama squamous cell carcinoma, kwa watu ambao wanavuta sigara, kwa watu ambao wanakula ugoro. Yes. Kwa watu ambao tunaita sio kuvuta tu sigara, lakini kuvuta sigara in reverse, sijui kama ushakuona. Ile sehemu ya inayowaka moto ndio inakuwa mdomoni.
Wafanyaje? Ah, kuna watu wa hivyo eh?
Yes, tunaita reverse smoking.
Okay.
Yeah. Kwa wale watu wapo kwenye hatari sana sana ya kupata hiyo kansa. Lakini pia kuna watu ambao wana meno ya mwisho. Meno ya mwisho tunaita impacted teeth. Yale meno yana uwezo pia kusababisha kansa kama hiyo ameloblastoma, uvimbe. Yeah. Kwa hiyo ndio magonjwa ambayo mara nyingi common sana ambayo yanawatokea watu kwenye kinywa.
Na inatibika
Yes, yanatibika. Yakiwahi yanatibika. Ndio maana tunasema kwamba ni muhimu mtu kuwa anafanya check up mara kwa mara.
ya kinywa.
Yes. Kudetermine kama kuna hiyo chances zote za magonjwa hayo kutokea. Yeah.
Na wale ambao wanapata shida ya tonsils nini zile?
Tonsillitis.
Ni fani yako pia?
Ile tunashare sisi na watu wa ENT.
Ah.
Yeah.
Ambao ni watu gani?
Au tunaita ear, nose and throat.
Ah, okay.
Hiyo ni specialization tofauti kidogo. Yeah.
Okay.
Lakini ni sehemu ambayo sisi tukiona imefika level fulani tunawarudishia wao ambao wanadili nao zaidi ya.
Ah, okay.
Yeah.
Meno, naona watu wanavaa zinaitwaje zile?
Braces.
Ehe, hiyo yenyewe ikoje?
Yeah.
Naambiwa kwamba ni gharama sana hizi.
Yes. Braces ni matibabu ambayo yanatumika kunyoosha meno. Ni matibabu ambayo yanafanywa kwa wale watu ambao wana matatizo ya mpangilio wa meno. Yeah. Kutokuwa na mpangilio mzuri wa meno kuna affect vitu vingi sana. Ulaji, vinaweza kusababisha pia meno kuoza, kwa sababu ya kama yasipopangika na uwezo wa kusababisha vyakula kukwama na kusababisha meno kuoza. Lakini pia hata uongeaji wa watu pia unakuwa umekuwa affected sana kama mpangilio wa meno hauko vizuri. Kwa kama watu wana matatizo yao na daktari akaona kuna uhitaji wa kuvaa braces, basi huwa tunafanya hivyo, na huwa inafanyika sana sana kwa watoto. Ya, kuna umri kuanzia miaka 11 hivi mpaka 16, 17 hivi. Hiyo ni umri ambao matibabu hayo yanaweza akafanya effect yake ionekane kwa haraka zaidi. Lakini hata watu wazima pia wanaweza kuvaa, lakini mpaka kupata effect ya matibabu itachukua muda kidogo.
Inachukua muda. Mtu anaweza akakaa nao muda mrefu ile kitu.
Yeah. Kwa sababu kwa kawaida kwa watoto tunaelezwa kwamba inaweza kukaa kuanzia miezi 18 mpaka 30. Inategemeana na ukubwa wa tatizo.
Kumbe bado sio kitu cha muda mfupi.
Yes. Yes, inategemeana na ukubwa wa tatizo. Lakini kwa watu wazima inaweza kaongezeka zaidi. Kwa sababu kwanza kinachodetermine matibabu ni mfupa. Mfupa ukiwa mgumu sana, movement ya jino inakuwa limited. Kwa hiyo kwa watu wazima mfupa tayari unakuwa Mgumu. Kwa hiyo movement inakuwa ni ndogo sana, lakini kwa watoto kwa sababu mfupa bado haujawa compact, movement inakuwa ni rahisi zaidi.
Okay.
Yeah.
Na ile braces inapita kote mpaka mwisho au ina?
Na mara nyingi inaishia kwenye gego la kwanza. Kwa kawaida inakuwa ni meno gego la kwanza mpaka inakuwa ni meno 12. Yes. Kwa taya juu na taya chini pia.
Okay.
Yeah.
Na umesema kwamba sio gharama ndogo hii.
Sio gharama ndogo kwa sababu ni matibabu ambayo yanatumia muda mrefu sana. Na vifaa vyake pia ni gharama. Kwa sababu mgonjwa anatakiwa awe anaona mara kwa mara, anabadilishwa vile vifaa.
Ah, sio kwamba kuwekewa ndio moja kwa moja.
Yes. Hapana, kinachokaa moja kwa moja ni vile ambavyo unaona viko attached kwenye jino, tunaita brackets.
Yeah.
Brackets zinakaa moja kwa moja, lakini kuna kitu ambacho inabidi kiwe kinabadilishwa ambao ni waya, ambayo kazi yake sasa ndio kuvuta meno yakae katika mpangilio. Kwa hiyo kuna size ya waya ambayo inabidi iwe inabadilishwa kila baada ya muda fulani kutokana na daktari ambavyo anaona mwenendo wa matibabu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kuna watu wa Singida, Arusha, kutokana na maji ambayo wanakunywa yanafanya meno yanakuwa yana rangi. Hiyo kuna tiba ya kufanya yawe meupe kwenu huko?
Yes, kwanza sio kwamba maji wanayokunywa, ile ni tatizo ambalo linatokea kabla hata hajazaliwa.
Oh, ni nini hiyo? Oh.
Yes, kwa hiyo mara nyingi kama mama mjamzito anaishi mazingira ambayo yana maji yenye fluoride nyingi, ambayo kwa Tanzania ni sehemu ya kaskazini, kuanzia Arusha hapa, Shinyanga, Singida hapa.
Okay.
Yes, kwa hiyo kama wakati wa ujauzito especially miezi mitatu ya kwanza ndio muda ambao meno huwa yanatengenezwa. Yaani
Tumboni kwa mtoto, mtoto anapokuwa tumboni.
yes. Yaani mtoto anapozaliwa process inayofuata ni kuota meno, lakini meno tayari yanakuwepo kinywani.
Oh, tayari anakuwa na hiyo effect.
Yes. Kwa hiyo ile fluoride inaenda kuaffect process ya kutengeneza meno. Na inacho affect zaidi ni ile layer ya juu kabisa ya jino ambayo inatakiwa iwe ngumu. Fluoride ina interfere ile process. Ile layer inakuwa weak, inakuwa na vinafasi. Kwa hiyo mtu anazaliwa na meno meupe vizuri kabisa, lakini vyakula ambavyo anakula vinakuwa absorbed ile rangi, ndio baadaye meno anakuja yanabadilika na kuwa kama vile meusi, kahawia kidogo.
Yeah.
Na huo ugonjwa pia unatofautiana levels zake. Kuna wale ambao yameharibika sana, kuna wale ambao yameharibika kidogo, kuna wengine ni patches tu unaziona kidogo kwa mbali.
Yeah.
Yeah.
So mtu anaweza kufanya yawe meupe tena?
Yes, kuna procedure ambazo zinafanyika inategemea na hali ya meno.
Okay.
Kuna procedure ambayo inaitwa veneer. Hizo veneer ni kwamba inaondolewa layer ya juu kabisa ya jino kwa kiasi fulani ambayo inakuja kuwa replaced na material ambayo inakuwa ni rangi kama ya jino. Na nyingine inaweza jino likatengenezwa akaveshwa kitu tunaita crown au kofia. Yeah, na akawa na meno kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Tuongee hapo hapo kuhusiana na meno ya bandia. Yenyewe huwa yakoje? Kuna wale wasanii wanavaa, of course ni fashion tu, lakini kuna wale mtu anahitaji jino la bandia. Yapo na anafanya kazi vipi?
Meno ya bandia tumeyagawanya katika sehemu kama mbili hivi au tatu.
Okay.
Kwanza kuna yale ya tuseme mbili. Kuna meno ya kuvaa na kuvua ambayo tunaita dentures. Ndio yale ambayo yalikuwepo zamani sana kabla ya teknolojia kidogo haijakuwa vizuri. Kwa ni meno ambayo tunawatengenezea watu wanavaa kwa ajili ya kusave function za meno, kula, kuzungumza, kucheka. Kwa hiyo anayavaa wakati wa siku ya kawaida. Usiku ukifika anayavua, anayatunza kwenye chombo kisafi, analala.
Anavua.
Baadaye kesho asubuhi tena anaamka, anasafisha, anavaa. Hiyo tunaita dentures. Ambazo baadaye ikaja ikaimprove kidogo. Kuna hizo removable dentures ambazo anavaa na kuvua, alafu baadaye zikaja fixed dentures ambazo zinakuwa fixed kwenye kinywa, lakini baadaye zina uwezo wa kuja kuondolewa. Lakini pia baadaye ikaja ika advance kidogo, tukaja na vitu vinaitwa crown na bridges. Hizo crown inakuwaje? Kwamba jino limeharibika na ile imepoteza shape yake kabisa, linatengenezwa linakuja kuvishwa jino jingine juu ambalo ni bandia, lakini likishawekwa halitolewi, hiyo inakuwa permanently.
Okay.
Lakini pia crown hizo hizo zimekuwa katika shape nyingine ambayo tunaita bridge. Bridge ni kwamba unakuwa na jino ambalo liko maeneo haya, ili jino halipo, lakini una meno haya mawili.
Yeah.
Kwa hiyo haya mawili yanatengenezwa yakiwa yameunganishwa pamoja na jino hili ambalo halipo. Kwa hiyo tunakuja tunapachika meno matatu.
Ah.
Kwa hiyo hii inaitwa bridge.
Ni kama daraja. Yes. Alafu tuna kitu cha mwisho kabisa ambayo ndio advance sasa hivi. Kwa wenzetu imekuwa inafanyika siku nyingi sana, lakini kwetu ndio imeanza kufanyika zaidi.
Yeah.
Inaitwa implant. Kwamba mtu hana jino kabisa, anapandikizwa mzizi wa bandia ambao juu yake inakuja kufungwa jino permanently. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ndio meno bandia ambayo tunayo.
Kwa hiyo hata kibogoyo anaweza akapewa meno.
Yes. Na akawa nayo kama mtu wa kawaida kabisa.
Okay.
Yeah.
Teknolojia hiyo. Esco alikuwa na swali lake kuhusiana na kupiga mswaki. Anauliza ni wakati gani, ulikuwa swali lako linasemaje?
Wakati gani sahihi na mara ngapi kwa siku?
Wakati gani sahihi wa kupiga mswaki na mara ngapi kwa siku watu wapige?
Kwa kawaida tunaita ideally mtu anatakiwa apige mswaki kila baada ya kula.
Kila baada ya kula upige.
Kila baada ya kula. Na kama tunavyojua kwamba sisi tunakula milo mitatu, basi inabidi uwe unapiga mswaki kila baada ya kula.
Okay.
Lakini kwa sababu tunajua watu wengi wakati wa mchana tuko kwenye pilika na nini, hatuwezi kupiga mswaki. Basi tunasema at least mtu apige mswaki mara mbili, asubuhi na jioni kabla ya kulala.
Ah.
Yes. Kwa hiyo asubuhi ilitakiwa tu tunapiga baada ya breakfast, lakini wengi tunapiga kabla.
Sio kiamka.
Yes. Kwa hiyo hata kama ukipiga kabla sio mbaya, lakini ideally ilitakiwa unapiga baada, kwa sababu tunachotakiwa ni kusafisha mabaki ya vyakula ambayo yamebaki mdomoni.
Okay. Kwa nini?
Kwa hiyo ukipiga kabla ni kama umepiga umesafisha, lakini unaenda kula na utabaki na yale mabaki ya vyakula siku nzima.
Okay.
Yes. Kwa hiyo ideally ilitakiwa tu tunapiga baada ya kula, lakini wengi tunapiga kabla, sio mbaya. Usiku tunatakiwa kupiga baada ya kula, kabla ya kulala.
Okay.
Yes. Kwa at least mara mbili. Yeah.
Haya, there you have it. Kuna watu wana matatizo ya kunuka mdomo. Ni kwa sababu pengine hawapigi mswaki ama ni ugonjwa kwamba huyu mtu hata afanye vipi lazima atakuwa na nuka mdomo.
Hiyo tunaita harufu mbaya ya kinywa.
Okay, harufu mbaya ya kinywa.
Yes. Harufu mbaya ya kinywa ina sababu tofauti tofauti.
Okay.
Kwanza, mtu akiwa na meno mengi ambayo yameoza kinywani anakuwa na harufu mbaya ya kinywa. Pili, mtu ambaye ana matatizo ya fizi anakuwa na harufu mbaya ya kinywa. Mtu ambaye ana matatizo ya tonsils anakuwa na harufu mbaya ya kinywa pia. Lakini mtu mwingine ana tatizo la tonsils lakini tofauti kidogo, kuna kitu tunaita stones zinakuwa kwenye koo, pia anakuwa na harufu mbaya ya kinywa. Lakini pia kwa watu ambao wako kwenye mfungo, ambao hawali chakula, pia wanakuwa na harufu mbaya ya kinywa. Kwa sababu gani? Wakati mtu anafunga, option ya mwili kutengeneza energy inakuwa ni mafuta. Mafuta akiwa broken down pia yana release harufu. Kwa hiyo ingawa hizo sababu zote, harufu yake ya kinywa inakuwa ni tofauti tofauti. Mtu ambaye ana matatizo ya meno kuoza, harufu yake inakuwa ni tofauti na mtu mwenye matatizo ya fizi, inakuwa ni tofauti na mtu mwenye stones, inakuwa ni tofauti na mtu mwenye tonsillitis. Kwa hiyo sababu zinatofautiana, lakini cause ni moja, usafi wa kinywa.
Usafi wa kinywa tu.
Yes. Kwa hiyo mtu ambaye hasafishi kinywa vizuri, na especially ulimi. Ulimi sehemu ya juu ni very rough. Ina uwezo wa ku capture vitu vingi sana ambavyo unakula. Vikikaa pale kwa muda mrefu vinaoza, vinatoa harufu. Kwa mara nyingi vyote vinasababishwa na usafi wa kinywa. Kwa hiyo mara nyingi tunashauri watu wanafanya usafi wa kinywa mara kwa mara.
Okay.
Kama hivyo tunasema kwamba mara mbili kwa siku ni vizuri mtu akawa anafanya hivyo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Dokta, nataka uniambie swali hili la muhimu kabisa. Risk factors, sababu zinazopelekea meno kuoza.
Risk factor ni moja, sukari.
Sukari.
Yes.
Okay.
Wengi wana idea kwamba meno yanatobolewa na wadudu. Hapana. Ukiwa unakula sukari au vyakula vyenye sukari, especially sukari ambayo ni tamu, tunaita sukari rahisi. Ikiwa kinywani, kama nilivyosema, kinywa chetu kina bakteria. Mmojawapo ambaye anasababisha meno kuoza, yeye ni bakteria ambayo ni opportunistic tunamuita. Yeye yupo tu, akipata mazingira anakusababishia matatizo. Kwa hiyo sukari ikiwepo mdomoni, yeye anaitumia kula.
Okay.
Inakuwa kama source of food kwake. Aki break down ile sukari ina produce tindikali au acid. Sasa ile acid ikikaa juu ya jino, ndio inaanza process ya jino kuoza taratibu. Na mara nyingi huwa jino kuoza haichukui siku moja, sio process ya siku moja, ni process ambayo ina take time. Ndio maana mtu akiwa anafanya check up mara kwa mara, tunaweza tukaigundua process ile ikiwa katika early stages mapema sana. Kwa hiyo ni process ambayo kisababishi chake ni kimoja tu, sukari. Hata ukichora ile cycle ya cause ya meno kutoboka, utaweka jino, sukari na huyo bakteria basi.
Okay.
Yeah.
Well, there you have it. Maswali bila shaka mengi sijamuuliza, na kwa sababu muda ni unatushika mkono pia, nataka nikupe nafasi wewe mwana SNS ambaye unasikiliza hapa. Kama una jambo, una changamoto, una swali ambalo ungependa Dr. Mgaya alijibu uweze kufahamu, tafadhali fanya kuandika kwenye comments hapa. Then pale ambapo utaona kuna maswali ya kutosha na muda wake ukimruhusu, arudi tena hapa ili aweze kukujibu wewe ambaye una changamoto, kwa sababu naamini kabisa kwamba kuna maswali mengine sensitive kabisa ambayo pengine sijapata muda wa kuyauliza. Lakini niseme tu kwamba mzee uko fiti mzee, hii kitu umenifumbua vitu vingi and sija kuandaa, sijafanyaje, lakini umetueleza vizuri sana, au sio?
Nashukuru sana.
Bingwa kabisa huyu bwana celebrity dentist, au sio?
Nashukuru sana.
Instagram ndio jina lako hilo.
Yeah, the Celebrity Dentist TZ.
Fanya hivyo tafadhali. Kama una changamoto yoyote, unataka appointment naye, yuko hospitali ya Agha Khan ili aweze kukusaidia pale. Uko busy sana pale kwa shift
Kwa sasa hivi niko kituo ambacho kiko Masaki. Kwa pale niko peke yangu mwenyewe, yeah.
mwenyewe?
Kwa tuna vituo vingi lakini vya dental tunavyo vitatu ambavyo ni Masaki, Tabata na ile main hospital.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo I can imagine kwamba kama uko mwenyewe uko busy na unapatikana weekdays au
Yeah. Yeah, weekdays kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 mpaka saa 10:30. Lakini Jumamosi saa 3 mpaka saa 8.
Okay.
Yeah.
Unapumzika Jumapili peke yake.
Jumapili peke yake.
Tuongee vitu binafsi kidogo. So una enjoy kazi yako?
Sana. Sana.
Kwa nini?
Kwa sababu ni kazi ambayo niliamua niifanye. Kwa hiyo hata vile kumfanya mtu asmile pia ni kitu ambacho nakipenda.
Okay.
Kwa hiyo nikikaa nikiwa nafanya kazi ni kitu ambacho na enjoy sana kukifanya. Yeah.
Okay. Well, umezungumzia kuhusiana na kusmile na napata tafsiri kwamba kukuona wewe sio lazima uwe unaumwa. Wakati mwingine unataka tu kupendezesha tabasamu lako, labda kama meno yako hivi na nini, au sio?
Yes. Yeah.
Kwa hiyo sio lazima kumuona Dr. Mgaya wewe unaumwa jino limevimba au si nini, unaweza kumuona anytime.
Yes.
Na ile title yako ama ulivyojiita celebrity dentist, umefikia hapo, una watu ambao ni mastaa wanakuja kukuona?
Yes, nimeona baadhi.
Okay.
Nishakutana na Manula ambaye kipa wa Simba.
Yeah.
Nimemtibu Luludiva. Mama Natasha, Mama Mona Lisa.
Okay.
Yes, Freddy Vunjabei. Frank Knows. Yes. Na nilikuwa na appointment na Rayvanny lakini bahati mbaya hakushow up. Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. Wow. Unafikiria kufika huko mbele ya safari ukaingia kwenye urembo zaidi, kwa maana kama yule jamaa South Africa yule ana kina, unafikiria kufika?
Dr. Leo ambaye anamtibu Diamond mara nyingi. Yes.
Yeah.
He's actually my friend.
Ni rafiki yako, mwanao yule.
Yeah, sana, na ni kati ya watu ambao wameniinspire sana kufanya hiki kitu.
Okay.
Yeah, nafikiria sana kufika katika hiyo level kwa sababu urembo wa smile ni brand.
Yeah.
Watu wengi sana hawajui kwamba unapocheka ile ndio brand yako inapoonekana. Kwa hiyo kwa watu wengi ambao ni maceleb ambao wanatokea mbele za watu, kitu ambacho watu wanakiona kwa mara ya kwanza ni smile yake.
Yeah.
Kwa hiyo huko mbeleni nafikiria sana kuwapa elimu watu ambao ni macelebrities kwamba tunahitaji kuwa na smile ambayo ni nzuri zaidi kuliko ile ambayo wanayo. Wengi wanashughulika sana na meno bandia ya kung'aa, tunaita grills, lakini hawashughuliki na natural teeth ambayo wanayo.
Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi kushughulika na smiles sana. Kwa Kwa hiyo ninachokifikiria huko mbeleni ni kuwa capture watu wengi sana ambao wanaonekana mbele za watu. Brands tunaziita.
Yeah, okay.
Yes, ili wawe na smile nzuri zaidi. Yeah.
Huyu jamaa huyu yeye anafanya nini extra?
Is actually a rapper pia.
No, anasema katika kutibu kwake meno.
Oh.
Au kwa mtu ambaye hamfahamu labda, yeye anafanyaje?
Yeye mara nyingi amebase sana kwenye tunaita cosmetic dentistry, ambayo yeye anabadilisha sana muonekano wa watu.
Aha.
Ana project zake tofauti ambazo anazifanya. Wengine anapita mtaani akimuona mtu ambaye kidogo smile yake haijakaa vizuri, ana deal naye mpaka ambapo anafika stage ambayo iko vizuri.
Yeah.
Pia mastaa wengi sana ambao wanawatibu. Yeah.
Okay.
Ukiangalia page yake unaona kwamba mastaa wengi sana, yeah.
Yeah, yamejaa. Ana wateja wengi sana maarufu.
Yeah. Yeah.
Okay, so hiyo pia ni ndoto yako.
Yes.
Okay, nice. I see. Naamini utarudi tena hapa siku nyingine kwa sababu naamini kwamba kuna vitu vingi ambavyo unaweza kushare na sisi, na kama siku nyingine unajisikia tu bana kuna kitu fulani kama dakika 10 tunataka kushare na wana SNS, karibu sana mzee, au sio?
Kabisa. Kabisa. Asante sana, asante sana.
Lakini pia kama nilivyosema, kama una swali na ungependa Dr. Winfred Mgaya tuje naye hapa tena aongee, fanya hivyo. Maswali yaorodheshe hapa, ama kama unaweza kumtumia DM Instagram, kasha kuambia jina lake, lakini nitakupitishia pia handle yake hapa uweze kuipata. Lakini zaidi kama unataka kumpata yeye mwenyewe personally, anapatikana Aga Khan, hospitali ya Aga Khan, kituo cha Masaki. Weekdays yupo mpaka Jumamosi saa 2 mpaka saa 10 jioni,
Yes, Jumamosi saa 3 mpaka saa 8.
lakini weekdays mpaka saa 10.
Saa 2 mpaka saa 10.
Kwa hiyo sio rahisi umkose kama ukifanya hivyo. I see mzee, nashukuru sana hapa. Ni mpenzi mkubwa sana wa mziki vile vile, ni basketballer vile vile, una vingi.
Asante sana brother. Yeah. Yes. Yes, vitu ambavyo hawajui mimi nimefanya muziki. Yeah. Na actually marehemu Godzilla alishakuwa tunaita manager. Yeah.
Yaani alikuwa meneja wako wewe?
Yes.
Okay. Nipe 5. Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kingine vile vile anacheza basketball. And by the way, hii ni idea ambayo nilikuwa nayo muda mrefu, lakini nadhani ni muda sahihi wa kuitimiza.
Yes.
Nina idea ya kuwa na kwa sababu mimi nimecheza basket. Unaona hii hapa, hii alama hii.
Yeah.
Hii ni from basketball. Kuna bigi moja alikuwa anataka kupandisha kitu kule, mimi niko na block hivi.
The block, yeah.
So alivyoinuka akainuka na mdomo wangu. Shona nyuzi nyingi sana hapa. Kwa hiyo idea ambayo nilikuwa nayo ni kwamba one on one na mtu sasa watu maarufu.
Pole sana.
Wewe, Garabi anacheza sijui na Real, nani mwingine, Mheshimiwa Temba, Roma, wengi sana Lunya anapiga, Mwana FA, wote wa aina hii.
Mheshimiwa Temba. Lunya nadhani pia. Yes. Yeah. Yeah.
One on one sio kwa kushindana, lakini ni kwa kupitia mimi kuwa train watu wanaotazama basketball kwamba layup wanapigaje, dunks wanafanyaje, passes zinatolewaje, una dribble vipi, something like that.
Yes, yes.
Kwa hiyo nitaenjoy siku moja tukipiga jezi zetu, alafu Dr.
Yeah, sure.
Mgaya anatufundisha technique mojawapo ya basketball.
Kabisa.
Itakuwa amazing, eh?
Yes, yes.
Okay, so hadi siku nyingine tena tutakapokutana hapa na zaidi na Dr. Mgaya siku nyingine. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, kwa heri.